Nilivyoingia madarakani nilitambua fika kwamba hatuwezi kufanikiwa kuleta maendeleo kama hatuna mambo makuu mawili ya msingi. La kwanza ni amani, la pili ni umoja wa wananchi wetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, amani tunayo, na nawashukuru Wazanzibari wote pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuilinda na kuiendeleza amani tuliyokuwa nayo. Lakini mimi niliona kuna umuhimu kama kiongozi wa nchi, basi niwaunganishe wananchi, tutafute umoja wa kitaifa. Ndipo pale tulipoanza kufanya mazungumzo kati yetu na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Na nataka nichukue fursa hii niwashukuru wenzetu wa chama cha ACT Wazalendo kwa kubali kufanya mazungumzo nasi ambayo yamepelekea kupata serikali ya umoja wa kitaifa. Nawashukuru sana kwa sababu mimi niliona kwamba bila ya serikali ya umoja wa kitaifa tutapata shida ya kuleta maendeleo kwa sababu mazingira bado yatatusumbua. Kwa hivyo kuunda kwa serikali ya umoja wa kitaifa tumefanikiwa mambo makuu matatu. Kwanza, tumekidhi matakwa ya kikatiba. Katiba ya Zanzibar inataka serikali ya umoja wa kitaifa iundwe endapo chama kitakachokuwa cha pili kitapata zaidi ya 10%. Lakini vile vile tumeleta umoja wa wananchi wetu. Yale malumbano na chuki zilizokuwepo tunaziona kabisa kwamba kwa kiwango kikubwa zimeanza kupungua. Wananchi sasa hivi wanazungumzia maendeleo na tumeacha kulumbana kisiasa. Lakini vile vile tumeweka mazingira mazuri ya kisiasa ili kuleta maendeleo ya kiuchumi. Kwa hivyo kama mtaniuliza ni nini mafanikio yako makubwa namba moja toka uingie madarakani, naweza kusema kwamba kufanikiwa kwetu kuleta umoja wa wananchi, kufanikiwa kwetu kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, na yahesabu kama ndiyo fanikio la kwanza katika utendaji wa serikali ya awamu ya 8. Eneo la pili ni kuunda serikali. Kama mnavyotambua, nimeshaunda serikali, nimeteua baraza la mawaziri na baada yake nikateua makatibu wakuu. Na kama mlivyoona, nimepunguza ukubwa wa serikali ili kupunguza gharama za utawala na badala yake fedha nyingi zaidi zielekezwe kwenye miradi ya miundombinu na huduma za jamii. Kwa hivyo nashukuru kwamba kazi hii ya kuunda baraza au tuseme kuunda serikali imekaa vizuri, na kwa maana hiyo sasa hivi nafasi zilizobaki ni chache, lakini sehemu kubwa ya serikali imeshaundwa. Lakini mtaona kwamba nimezingatia katika uteuzi wangu masuala yote yanayotakiwa kuzingatiwa. Swala la jinsia tumelizingatia. Swala kubwa zaidi ya uwezo wa mtu katika kufanya kazi zake ndio lilikuwa swala la msingi. Lakini nimefuata pia uwiano kati ya mikoa yetu na makundi maalum ikiwemo walemavu na makundi ya dini ndogo ndogo. Kwa hivyo nashukuru kwamba tumefanikiwa kufanya kazi hii ya pili ya kuunda serikali. Eneo la tatu ni eneo la uchumi. Kama mnavyotambua kwamba tulijinadi kwa sera ya uchumi wa buluu, kwa maana kwamba tunataka tuukuze uchumi wa buluu, uchumi wa Zanzibar kwa kutegemea zaidi upande wa kupata mambo ambayo yanatokana na bahari. Ndani ya uchumi wa buluu kuna utalii, kuna uvuvi, kuna mafuta na gesi, kuna ukulima wa mwani na kadhalika. Kwa hivyo tokea tumeingia madarakani tumefanya kazi kubwa ya kuzungumza na wawekezaji ili kwanza tutengeneze miundombinu, mazingira bora ya kufanya uchumi wa bluu uweze kupatikana. Nafurahi kusema kwamba tayari tumeshatia saini mkataba wa maelewano ya awali wa ujenzi wa bandari ya Mangapwani na Bumbwini.
Bandari ambayo itakuwa ni ya kisasa, bandari itakayokuwa kubwa, bandari itakayoweza kutoa huduma kadhaa, sio makontena peke yake, bali kontena, mafuta na gesi itakuwepo pale, bidhaa za nafaka, chelezo cha kutengenezea meli, bandari ya uvuvi. Alimradi ni bandari kubwa ambayo tutaita sasa ni Mangapwani, itakuwa ni mji wa bandari. Kwa hivyo ninafurahi kusema kwamba wenzetu wa Omani wako tayari kushirikiana na sisi katika hili, na kama mlivyoshuhudia tulishatia makubaliano ya awali.